Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi iitwayo Mfalme Husa. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Husa alikuwa ameondoka na Director Feki na kuingia naye katika ofisi yake akimwahidi kwamba anaenda kumpa vipande 5 vya almasi. Lakini mfalme alikuwa anawaza kwamba ukiingia mle ndani hutoki mpaka utaniambia ni nani anahusika katika hii issue. Aliwaza Mfalme Husa ambapo aliingia ndani. Kilichoendelea basi tutakipata ndani ya sehemu hapa ya 9, mtunzi akiwa ni Mnega Mputa, mimi nikiwa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix, uendelee kupata burudani nzuri kutokea katika studio zetu. Tucheki WhatsApp kupitia 0677062012 au pia download Android application inaitwa SMix app na uko unapata simulizi bila kusubiri. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Mpaka utaniambia ni nani anahusika katika issue hii, aliwaza Mfalme Husa ambapo aliingia ndani pamoja na Dr. Feki. Karibu kae kwanza tuongee, aliongea Mfalme Husa huku akiwa kauzu tofauti na mwanzo. Mfalme, nipe changu niondoke, maneno maneno mimi sitaki ujue. Dr. Feki aliongea kwa kujikaza huku akianza kuhisi hali sio nzuri kwa upande wake. Sawa, sijakataa, ila bila kuniambia ni nani yupo nyuma ya hii issue basi sitakuacha bali nitakuwa mimi mwenyewe kwa mikono yangu, aliongea Mfalme Husa huku akiwa anasimama kwenye kiti na kuanza kumsogelea. Lakini sio makubaliano yetu mimi na wewe, maana kama ungelikuwa unataka hivyo basi ungeniuliza mbele ya mawaziri na viongozi wengine, aliongea Dr. Feki jasho ikianza kumtoka. Kwa sababu ndio wenzako mnashirikiana kuleta ugonjwa wa kijinga hapa Ukajua nitakuuliza mbele yao ili uanze kutetea Na kuuliza kwa mara mwisho, nani yupo nyuma ya issue hii? Na kama huna niambie, sitakuwa na huruma kabisa na wewe tena. Aliongea Mfalme Husa huku akichomoa upanga ambao lilikuwa na melemeta sana na kung'aa hatari. Mimi kwanza sijui unaulizia kuhusu nini, maana mimi nilitengeneza dawa tu ili watu wapone na sikujua kama ulitengenezwa ugonjwa, aliongea kujiamini sana Dr. Feki. Sawa, wasalimie kuzimu, maana nafasi nimekupa na umeichezea, aliongea Mfalme Husa ambaye alinyoa juu upanga na kuanza kushusha kwenye shingo ya Dr. Feki ambaye alipiga kelele hata kabla ya kuchinjwa. Ui, usiniue, nitasema ukweli tu maana nina familia na nitegemea mfalme wangu, aliongea Dr. Feki huku mwili mzima umeloa jasho sana. Niambie haraka sana, usinichezee mimi, aliongea kwa sauti kali yenye msisitizo. Ni waziri wa ulinzi ndio ambaye alinipatia dawa hii na kuniambia kwamba niuze, huku akiniambia kwamba nijifanye dokta tu ili tukishapata pesa atanigeia pasenti kidogo, huku akiniambia kwamba lengo la dawa ile ilikuwa ni kumuuzia mfalme ili tupate pesa nyingi sana, na ndio maana nilipandisha bei kubwa ili wananchi washindwe kununua, aliongea Dr. Feki ambaye alianza kulia kama mtoto. Kwa hiyo ndo hayo tu unayoyajua au bado unanificha? Aliuliza Mfalme Husa kwa mtego tu. Ndo hayo mfalme, na nisamee sana maana sikuwa na chaguo jingine kutokana na familia kukabiliwa na njaa sana, huku bado walikuwa wanaumwa ugonjwa huo, na ndipo aliponipa dawa ya kuweza kuwaponya na chakula pia, aliongea Dr. Feki. Sasa kwa sababu umeongea vizuri na kupa ofa, chukua hizi almasi na uende ukawape, huku mlinzi wangu akitakuwa na kufuata nyuma nyuma ili tujue wapo wangapi. Na kingine, mkigawana tu, wewe chukua familia yako na uondoke haraka sana, nenda kijiji cha mbali kabisa huko, maana na watambua watu kama hawa lazima watakumendea tu ili wakuue kama kuziba mdomo, maana wanajua kabisa kwamba siku moja utakuja kutoboa siri yao, aliongea Mfalme Husa. Nimekuelewa mfalme, na kuhakikisha kwamba nitaondoka haraka sana, maana umenifungua akili hapo, aliongea Dr. Feki ambapo alijiweka sawa ili watu wasigundue chochote kile. Hapo alitoka ndani moja kwa moja, alianza kwenda ambapo alipanga kukutana. Kwa waziri mkuu na waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa mambo ya ndani walitulia wakiwa wanamsubiri tu. Mbona anachelewa sana huyu naye, kuna nini tena? Aliuliza waziri mkuu. Atafika tu mheshimiwa, wala hata usiwe na wasiwasi, maana ni kijana ninayemwamini sana, aliongea waziri wa ulinzi. Yule anakuja na anaonekana kwamba yupo makini sana ili watu wasitambue kwamba anaenda wapi, aliongea waziri wa mambo ya ndani. Ndio maana nilikwambia kwamba kijana huyu yuko makini sana, yupo makini sana kazi yake, aliongea waziri wa ulinzi kwa kujisifu. Ehe, mbona umechelewa sana vipi? Aliuliza waziri mkuu. Mfalme aliniletea chakula pale cha kunipongeza tu, maana kaniambia kwamba madokta wengi wameshindwa kujua dawa ya ugonjwa huu, ila mimi ndo nimeujua. Hivyo kaniambia kwamba anaweza kuniajiri kwenye jumba la ufalme niwe daktari ili na mimi, ila mimi nimemwambia kwamba ngoja nikafikirie kidogo. Aliongea Dr. Feki kwa kuwadanganya tu, akijua kabisa kwamba kuna mtu anawatazama na kuwasikiliza.
Du, kwanza hongera sana na unaonekana vitu vyako unavifanya kwa akili sana. Asa nikushauri tukubali kuwa dokta wa kifalme ili tuzidi kufanya yetu na nchi tunaichukua kabisa, aliongea waziri mkuu. Tena atakuwa mfalme kajichimbia kaburi mwenyewe bila hata kujijua. Aliongea waziri wa ulinzi. Atajua tu mwenyewe. Sisi ngoja tuendelee tu kupiga pesa, ili tunavyoshika nchi tunakuwa na pesa nyingi sana, aliongea waziri mkuu kujiamini sana. Naombeni mnapatia mgao wangu, mengine hayo mtaongea tu wenyewe, aliongea Dr. Feki. Ni kweli, hebu mpe ondoke zake, aliongea waziri wa ulinzi. Kwa mfalme Jano sasa, akiwa kalala Jano, mara alianza kuota ndoto ambapo alimuona mama yake akiwa anamtokea huku akiwa akakasirika sana. Mara babake naye wote wamechukia kweli kweli. Kwa nini uliamua kutua wakati sisi ndio ambao tumekufanya ujulikane na upate heshima kubwa sana? Aliongea babake mfalme Jano. Ukaona kwamba uninyonge mimi mama yako ambaye nimekuba tumboni kwa miezi 9 nikajifungua kwa uchungu sana. Akiwa utakuja kujutia sana Jano. Ulimua mwanao pia hukuwa na huruma naye. Kwa nini? Nakuuliza kwa nini? Aliongea kwa sauti ya ukali sana ambapo ilimfanya mfalme Jano kushtuka toka usingizini huku akihema sana, huku akisema, nilikosea sana, nisameheni tu, ni tamaa tu. Aliongea mfalme Jano ambapo Malkia Fea alikuwa pembeni akiwa anamtuliza. Tulia kwanza mfalme jamani, aliongea Malkia Fea ambapo alitulia kidogo huku akishusha pressure ndo akaanza kuongea. Malkia wangu, unajua kwamba ndoto mbaya bado zinanisumbua sana, hata sielewi kabisa nitafanya nini, aliongea mfalme Jano kwa upole sana. Du, hapo kweli kazi inatakiwa, kabla tu hujalala upatiwe dawa ya usingizi, maana ukiendelea hivi hivi itakuathiri sana ujue, aliongea Malkia Fea kwa upole sana, naye huku akiwa anamuonea huruma mfalme wake. Ni kweli, maana inanifanya kila muda usiku ukishakaribia tu basi naanza kupata hofu sana, aliongea mfalme Jano. Usijali, yatakwisha tu haya na tutatatua tu tatizo, aliongea Malkia Fea kwa kumtia moyo. Kwa mfalme huu sasa naye, nipe ripoti, umewajua ni wakina nani hao? Aliuliza mfalme Husa. Du, kweli yule mtu ambaye unasema kwamba ndiye kumbe siye, maana sikutegemea kabisa kuwakuta watu kama wale, aliongea Fupa. Hebu nyosha maelezo bana, kwani unaogopa kuwataja au? Aliongea mfalme Husa baada ya kuona anaanza kujingatangata kwenye kuongea. Hapana mfalme, nimemwona waziri mkuu, waziri wa ulinzi na waziri wa utawala, aliongea Fupa. Nilijua tu lazima watakuwa ni hao tu, ila hebu twende kwanza selo kwa Koi, aliongea mfalme Husa huku akiwa anaongoza njia moja kwa moja hadi kwenye selo ambayo ilikuwa ipo chini ya ardhi. Mfalme, naomba unisamee sana, nimejifunza kitu na pia nitakutumikia kwa moyo mmoja. Tamaa sasa basi sina tena, aliongea Koi kwa upole, ambapo mfalme ndo alifika, hata hakuanza kuongea Koi ndo aliwahi. Kwani huku unateseka nini wakati unaishi maisha ya ndani tu, unasoma vitabu tu na kula chakula kizuri kabisa, aliongea mfalme Musa. Ni kweli usemayo, ila mpaka sasa hivi nina muda sijajua mke wangu kama atakuwa kajifungua mwanangu. Sijamuona na sijui kwamba yuko wapi, aliongea Koi kwa huruma sana. Nikwambie tu, mkiona mwanao wanaishi maisha safi tu mpaka sasa hivi mwanao anatembea, hivyo wewe utaendelea kukaa huku huku mpaka kifo chako, tamaa imekuponza, aliongea mfalme Musa, ambapo Koi alianza kulia kama mtoto na kujutia sana. Mfalme, naomba nafasi moja tu nije kutumikia, aliongea Koi huku akiwa analia. Ngoja nikufikirie kwanza kama itawezekana, aliongea mfalme Husa huku akiondoka zake. Kwa Queen Maza ambapo aliwaita malikia mkubwa na mdogo. Nianze nawe mkubwa, vipi kumzalia mfalme prince au princess, maana ni muda kidogo, aliongea Queen Mother. Kwa mimi nilikuwa nataka kufanyia tu kama kitu cha kushtukiza usigundue chochote kile hadi najifungua, na ndio maana nilikuwa sijisiji kwako huku, ila nina mimba Queen Mother, aliongea kwa upole na aibu sana malikia mkubwa. Wow, hongera sana, hakika nitakwenda kuitwa bibi sasa, aliongea kwa furaha sana Queen Mother. Ndiyo, muda ukifika tu utaitwa, alijibu Nazari, naye alikuwepo pale. Malkia mdogo na wewe? Aliuliza Queen Mother. Na mimi nayo, jana daktari ndo aliniambia kwamba baada tu ya kuwa sipo vizuri kiafya, aliongea kwa upole malkia mdogo Win. Wow, hongera sana na wewe. Hakika mfalme kapania kuongeza ukoo wa King Kaule, maana wapo wawili basi, aliongea Queen Mother ambaye alikuwa na furaha sana. Mfalme naye hachelewi jamani, yani watu wawili tayari, aliongea Nazari alikuwa na tabasamu. Ndio ujue kwamba una kaka ambaye kakamilika bana.
Aliongea Queen Maza ambaye story nyingine zikaanza kama ujuavyo wanawake bana. Kwa mfalme Husa mwenyewe, unanishauri nini juu ya Koi, tumpatie nafasi ama tumuue? Aliongea mfalme Husa kwa kuuliza. Maamuzi ni yako mfalme, maana mimi siwezi kabisa kupinga chochote usemacho, alijibu Fupa kwa heshima sana. Alitambua hilo, ila nataka tumpatie nafasi ila kwa mtego tu, maana bado simwamini vizuri yule, aliongea mfalme Husa. Yote sawa mfalme, tamwekea tu mwanajeshi kwa siri sana ambaye atakuwa anamfuatilia nyendo zake zote ili tuone, alijibu Fupa naye. Basi nenda kamfungulia naye leo alione jua, aliongea mfalme ambapo Fupa aliondoka. Nitakuwa naye tu makini ila kumua kwa sasa siwezi, aliongea peke yake mfalme Husa. Kwa mfalme Jano, kwani dokta, hakuna dawa ambayo itamuondolea haya mambo ya ndoto? Aliuliza Malkia Feha. Kusema ukweli hakuna zaidi, tutakuwa tunampa tu dawa ya usingizi tu ambayo itamfanya alale, aliongea dokta. Sawa, uone kwamba itamuathiri mfalme na baadaye atashindwa kabisa kuendesha ufalme? Aliuliza Malkia Feha. Ni kweli Malkia, ndo maana huko nje kuna maneno mengi sana yanasemwa, hata kuongea kwako naogopa kabisa yani, aliongea dokta. Hebu kuwa huru tuniambie, maana mimi ndo nimekupa ruhusa, aliongea Malkia Feha. Watu wengi wanasema kwamba wewe ni mgumba, huna kizazi na ndo maana mpaka leo hii hujamzalia mfalme mtoto. Ila nisamee sana Malkia kwa maneno hayo Aliongea dokta kwa huruma sana. Hata usijali, maana wewe mwenyewe nadhani unaona kwamba unaweza kunipima tu kama ni mgumba ambaye sizai, ila wasichokijua ni kwamba itakuja kufahamika tu baadaye, aliongea Malkia Fea huko akiwa anaondoka zake, ambapo alienda moja kwa moja hadi kwa mama yake. Vipi mwanangu, mbona unaonekana haupo sawa, kuna tatizo au? Aliuliza mama Fea. Ndio mama, maana kila sehemu nasema kwamba mimi ni mgumba kweli. Hakika inaniuma sana. Au niwaoneshe tu mwanangu au? Aliongea Malkia Fea huko akiwa analia. We tena ishia hapo hapo eh? Maana usije kuleta mabara hapa. Maana nadhani kabisa unamtambua mfalme jinsi alivyo. Yaani hii siri yetu, yule mtoto mwache akawe kule kule. Tena sitaki kabisa kusikia tumeongelea hilo swala. Aliongea Mama Fea kwa ukali kidogo akimkanya mwanae. Sawa mama, nimekuelewa, alijibu Malkia Feha na kuondoka zake. Kwa Fupa ambaye alikwenda kumfungulia Koi, unaweza kutoka maana sasa hivi upo huru kwa amri ya mfalme, aliongea Fupa ambaye alimfungulia kila kitu. Da, hata siamini jamani kama kweli mfalme huyu ana roho nzuri sana kiasi hiki, aliongea Koi huku akiwa analia machozi ya furaha. Ndio, ana roho nzuri ila yako sasa ndo mbaya hatari sana. Na wivu wa maendeleo tu yani, aliongea Fupa. Kaka nisamee tu, tamaa ndo ambazo huaga zinatuponza tu, ila kwa sasa hivi nitakuwa makini sana katika kila jambo, aliongea Koi, ambapo alitoka nje kabisa na Koi alikuta familia yake ikiwa inamsubiri kwa hamu sana. Wow, mume wangu jamani, hakika sasa upo huru, aliongea Wetu kwa furaha sana na kumkumbatia mumewe. Ndio mke wangu, nipo huru sana mwanangu, hebu njoo nikumbatie jamani eh? Aliongea Koi kwa upole, ambapo mtoto aligoma kabisa. Mimi sitaki, mimi sikujui, aliongea mtoto yule ambaye aliachwa na Koi bado mchanga mpaka sasa hivi akiwa ni mkubwa tu. Ni babako huyo, hebu njoo mwanangu eh? Aliongea Wetu yeye kama mama. Hapana, sitaki, sio babangu huyo, aliongea mtoto yule na kwenda mbio mbio kumkumbatia mfalme ambaye naye alikuwa anakuja pale. Watu wote walishangaa sana, ambapo Wetu na Koi ndo ambao walishangaa zaidi, maana walijua kwamba ni kosa kubwa sana. Ila cha kushangaza mfalme naye alimkumbatia na kumbeba kabisa. Tunaomba utusamee mfalme, ni makosa yangu mimi kama mama nimeshindwa kumfundisha, aliongea Wetu kaka anapiga magoti. Usijali, nyanyuka tu, maana huyu mtoto kanizoea sana, mara nyingi waga na kuwa naye tu nitakapokuwa nimepumzika, aliongea mfalme Husa. Hapo ndipo walizidi kushangaa zaidi. Umemwona baba yako mtoto mzuri? Aliongea mfalme Husa. Hapana, simtaki, sio babangu, aliongea mtoto yule huku akianza kulia. Hebu nenda kwanza kajiweke sawa, maana unatisha sana hadi mtoto anakuogopa, aliongea mfalme Husa. Kwa mfalme Jano. Mfalme, katika pitapita zangu nimesikia kwamba Malkia Feha akiongea na mamake kwamba ana mtoto asili ambaye humjui, aliongea kamanda mkuu. Ati nini? Kwa hiyo kumbe siku zote hizi alikuwa ananidanganya sio? Aliongea kwa ukali sana mfalme Jano. Kwani na wewe unamjua au uliwahi kumsikia? Aliuliza kamanda kwa mshangao. Huyo mtoto alikuwa marehemu mwanangu ambaye ndo alikuwa prince wa ufalme huu. Sasa alipokufa na kipindi hicho alikuwa ana mimba kubwa tu, alijifungua kabla ya siku zake, na ndipo hapo ikasemekana kama mtoto kafa. Kumbe walinichezea mchezo, walijua kwamba nitamuua tu, si ndio? Aliongea mfalme kwa hasira sana, ambapo alikuwa tayari Kamsimulia story kidogo kamanda wake. Sasa tutafanyaje maana wasije kuanza kumjaza sumu mtoto huyo eh? Akikuwa tu ikawa tena bara hapa yani. Aliongea kamanda mkuu. Ni kweli usemacho. Hapo ndipo ninapochanganyikiwa, nitafanyaje mimi maana lazima tu nimpate nimuue haraka sana. Aliongea mfalme jana. Ngoja nitajitahidi kupeleleza kidogo mfalme, nisipopata chochote itabidi tu kwenda kumteka tu kwa siri mkweo au hata hadharani tu na tumpatie mateso, atasema tu alipo. Aliongea kamanda mkuu. Na ndio maana nimekuchagua, una mawazo chanya sana wewe. Hebu anza kazi mara moja, aliongea mfalme jana. Kwa mfalme Husa ambaye alikuwa na Queen Maza akijadili. Mwanangu, ya kupaswa kabisa kuwa makini katika nyendo zako, maana Koi sio mchezo mchezo ule kama unavyomfikiria, aliongea Queen Maza. Nalitambua hilo mama, na nitakuwa makini naye sana, alijibu mfalme Husa. Hebu tuachane na hayo. Vipi kule mlima chumvi kule ulipata taarifa zake? Aliongea Queen Mother. Ndio mama, na ndio maana nilimtoa Koi, kazi yake ya kwanza itakuwa ndo huko, alimjibu mfalme Husa. Okay, kama ndo hivyo basi sawa tu, hakuna shida. Unaweza kwenda kuendelea majukumu yako, aliongea Queen Mother. Kwa Koi akiwa amepumzika kwenye nyumba ambayo alikuwa amepewa na mfalme. Pole sana mume wangu, najua kwamba umeteseka sana huko jela eh? Aliongea Wetu kwa sauti ya upole sana. Asante mke wangu, ila mimi furaha yangu kuona tu kwamba nipo huru na wewe ukiwa ni mzima pamoja na mwanangu. Maana nilipokuwa jela nilihisi kwamba tayari umeshakufa. Nadhali alikuwa na hasira sana na wewe, aliongea Koi. Hapana, maana Nadhali mwenyewe ana huruma sana na mimi kwa sababu tumetoka mbali sana. Ila vipi, utamlipizia kisasi mfalme au umeamua kuacha kabisa? Aliuliza Wetu kwa mumewe. Kwa wema alionitendea siwezi tena kumsaliti. Maana yule anaonekana ni mfalme ambaye kabarikiwa na kupewa mamlaka. Ana huruma na watu. Wewe huoni kwamba maisha ya wananchi yalivyokuwa mazuri, kila mmoja ana amani? Mke wangu, takupa utakacho. Nini sasa nianze kumtendea tena mabaya? Mtu ambaye ni msaada kwangu bila ya kuwa na huruma mpaka sasa hivi ningelikuwa jela, simsaliti tena ise. Aliongea kwa uchungu sana Koi, tena kwa maneno mengi sana huku machozi yakimtoka sana. Basi mume wangu, ila itabidi tu kuwaaminisha watu sasa na ufalme wenyewe, maana sasa hivi watakuwa bado hawakuamini vizuri, aliongea Wetu. Hilo nalitambua na nitafanya atakavyo mfalme, aliongea Koi. Kwa mfalme Jano, nimejitahidi sana kupeleleza ila sijapata jibu mfalme. Mimi naona kwamba tumchukue tu Mama Fea atuambie ukweli tu, aliongea kamanda mkuu. Sawa, nakupa kibali hicho haraka sana. Kwanza wasaliti wakubwa, maana wanajifunza kwamba wananificha mambo mimi, aliongea mfalme jana. Mpaka kamanda mkuu aliondoka moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya Mafeha. Alikutana na mlinzi nje ambapo walimpa heshima yake. Hebu mjulishe Mafeha kwamba nipo hapa nje nahitaji kuongea naye, aliongea kamanda mkuu. Mafeha, kamanda mkuu anahitaji kuonana na wewe, yupo mlangoni, nimruhusu kuingia? Aliongea kijakazi wa kike. Mruhusu tu kuingia, alijibu Mafeha, ambapo kamanda aliingia ndani. Karibu nikusaidieni kamanda, aliongea Mafeha ambapo alimtazama kamanda mkuu. Nimekuja kuuliza tu kwa upole ili uniambie kitu, ila ukikataa takukamata na kwenda kukutesa kisha utasema kwa lazima, aliongea kamanda kwa kumtisha kwanza. Hebu eleza shida yako bwana, sio kutishana mikono yako ya kitoto hiyo, aliongea Mafeha kwa kujiamini sana mpaka kamanda akajua kwamba anadili na mwanamke kweli. Jasiri sana na hana hata utani. Mjukuu wako yuko wapi? Aliongea kamanda mkuu. Mjukuu yupi labda unayemjua wakati mfalme hana mtoto? Alijibu Mama Fea. Mtoto wa Malkia Fea aliozaa na prince aliyofariki, aliongea kamanda. Ndo nasikia kwa kumbe walipata mtoto, mimi hata sijui, hata sijasikia eti. Aliongea Mafea tena bila hata kuteteleka yani. Kumbe ninapokupa uhuru wa kuongea kwa raha ndo unaongea kwa nyodo sana sio? Aliongea kwa hasira kamanda na kupiga kimkwezi ambacho kilifanya wanajeshi kuingia ndani pale. Mkamateni na mumpeleke kwenye chumba cha mateso huyo, aliongea kamanda. Ngoja kwanza, mfalme analitambua swala hili au ndo anachukulia maamuzi tu? Kumbuka mimi ni nani kwa mfalme? Aliongea Mafea huku akianza kuogopa kidogo. Mfalme ndo katuagiza, kwa hiyo usitufundishe kazi, kamateni huyo, aliongea kamanda mkuu. Sawa, nimekubali, naenda mwenyewe. Naongoza njia, msiweze kuniburuza hapa kama mzoga hapa bana, aliongea Mafea ambapo alianza kutoka mle ndani huku kamanda mkuu akitangulia mbele. Walipofika mlango wa kutokea, Mafea alipoona kamanda yupo hatua nyingi mbele, alimuita kwa ishara kijakazi wake na kumwambia kwa sauti ya chini sana, mwambie Malkia Fea kwamba haraka akamhamishe mtoto kule na kumpeleka sehemu nyingine kabisa, maana mimi nikienda kuteswa nitasema, ila wakifika watakuta hayupo. Aliongea Mafea na kuendelea na safari, huku yule kijakazi haraka sana alienda kwa Malkia Fea.
We vipi, mbona unakuja kama unakimbizwa kwa tatizo? Aliuliza Malkia Feha, maana alikuwa yuko nje kidogo akiwa anapunga upepo. Ndio Malkia, tena kubwa tu hivi ninavyoongea mama yako kashakamatwa na kana kama mfalme kashashtukia kuhusu yule mtoto na anamtaka ile amuue. Hivyo mama kaniagiza kwamba nikwambie haraka sana kamhamishe na kumpeleka sehemu nyingine, maana yeye kapelekwa chumba cha mateso. Aliongea kijakazi yule kwa upole na heshima sana. Sasa inabidi nikuagize tu wewe ufanye kazi hiyo, maana si unatambua jinsi mimi ninavyolindwa kutoka itakuwa ni ngumu sana. Aliongea Malkia Feha kwa sauti ya chini sana. Sawa, nitafanya hivyo Malkia wangu, alijibu kijakazi yule kwa upole sana. Hakikisha kwamba unatoka hapa kwa siri sana, mtu yoyote asikuone. Na kingine, upitie sokoni ambapo utaenda kwenye duka la vitumbua, utamwambia yule muuzaji yule kila kitu, atakupatia farasi na walinzi wa kusapoti njiani hadi utakapoondoka na mtoto na ukimbilie kwenye ufalme wa King Kaule, kule ndiko kwenye msaada. Aliongea Malkia Feha kwa kumsisitiza sana. Nimekuelewa Malkia, alijibu tena kijakazi yule na kuondoka zake huku akiwa yupo makini sana. Huku kwa Mfalme Jano, mama, nakuomba uniambie kila kitu maana sitakuwa na huruma kwako, aliongea Mfalme Jano. Kweli nimeamini kwamba malipo ni hapa duniani bana. Leo hii zamu yangu, ila najua tu kwamba kesho itakuwa ni zamu yako, nifanye utakacho tu, aliongea kwa uchungu sana Mama Feha. Sitaki ngonjera zako hapa, ninachotaka kujua ni wapi mjukuu wangu alipo, maana sasa hivi nimekuwa mzee sana. Nani mrithi wa ufalme wangu? Kama nitakufa sina, na ndio maana namtaka mjukuu wangu mimi, aliongea Mfalme Jano huku yupo kauzu kweli kweli yani. Kumbe naona kufa, maana kwa unyama unaotenda nikajua kwamba utaishi milele bana, aliongea Mama Feha huku akiwa anacheka tu kwa uchungu. Naona sasa hivi unataka kunizoea sana eh? Aliongea Mfalme Jano ambapo alichukua mjeledi na kuanza kumnyuka nao huku hachagui kwa kupiga. Hajali kwamba ni mwanamke wala nini. Aliendelea kumtandika tu mpaka kupoteza fahamu. Embu mwagie maji ya baridi ashtuke, yani mpaka atasema tu mpumbavu kabisa huyo, aliongea Mfalme Jano huku akiwa na hema sana. Kwa Malkia Feha ambaye alichanganyikiwa, alienda moja kwa moja hadi kwa babu yake. Babu, sijui hata nifanye nini maana mama kakamatwa na mfalme anateswa tu huko, ila ili aseme mtoto kwamba yuko wapi, aliongea Malkia Feha. Du, hapo naona hali ya hatari inakuja mjukuu wangu. Cha kufanya hapa ni kukimbia tu wewe, maana lazima tu utakuja kukamatwa pia, aliongea babu Feha naye kwa upole sana. Asa natokea wapi maana kila sehemu kumeimarishwa ulinzi wa kutosha, aliongea Malkia Feha. Kuna njia asili ambayo ipo kule tu jirani na alipokuwa na kazi zamani mama Kaule, ambapo mimi nitajua cha kufanya ili kumtorosha mama yako, ila hakikisha kwamba wewe unakwenda mbali sana, aliongea babu Feha. Sawa babu, na nitawakimbiaje wa walinzi? Aliuliza Malkia Feha. Kama unataka kuwakimbia basi inatakiwa uvae nguo za kama kijakazi hivi na utoke hapa, kisha uende moja kwa moja kwenye njia na uondoke kabisa, aliongea babu Feha. Hapo umeongea pointi babu, aliongea Malkia Feha. Na hapo alikwenda kwenye chumba cha kijakazi wa babu yake, alivaa nguo za kijakazi na kujiweka tofauti kabisa hadi uweze kumgundua kama ndo Malkia. Hakikisha kwamba usitetemeke wala kujishtukia, Maana watu watakujua tu mapema. Haraka sana toka, watu watajua kama ni kijakazi wangu, aliongea babu Feha. Na Malkia Feha alitoka kama kijakazi huku akiwa amejifunika vizuri kabisa hadi usoni. Alipita bila kujulikana. Hapo moja kwa moja alitembea kwa tahadhari hadi kwenye njia asili ambapo kabla ya kuingia alitazama huku na kule kama kuna mtu ambaye alikuwa anamwangalia. Alipoona hakuna, fasta alifungua mfuniko ule na kuingia huko chini na kuanza kuondoka huku akishusha pumzi. Huku kwa Mfalme Jano ambapo aliendelea kumtesa sana Mama Feha. Basi nitakwambia ni wapi alipo jamani, aliongea Mama Feha ambaye alikuwa amecheka kwa kipigo. Ehe, niambie ni wapi alipo haraka sana mjinga wewe. Yaani muda wote usingekuwa umeshasema, aliongea Mfalme Jano. Yupo kwenye mji wa pili tu kwa ambako alipokuwa anaishi Feha kabla hajaolewa hapa, aliongea Mama Feha huku moyoni mwake akiwa anajisemea. Najua mpaka sasa hivi watakuwa wameshamhamisha tayari kwa muda huu ambao nimewapotezea, japo mmeniumiza sana pumbavu nyie, alijiongelea kimoyomoyo Mama Feha. Haraka kamanda, tuma wanajeshi maana Malkia asije akapanga mpango wa kuweza kumhamisha, na yule kijakazi wa Mama Feha haraka sana naye akamatwe, aliongea Mfalme Jano. Nimekuelewa mfalme, aliongea kamanda na kutoka huku mfalme naye akitoka huku akijifuta damu tupu zilizomrukia kutokana na kichapo alichokuwa na mwadhibu mama mkwe wake. Ukisikia mama mkwe na shetani wake, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumali, sawa wanapigana misumali hawa.
Unajua mjeledi wewe ulivyo. Yani ukitandikwa ile unanata kwenye ngozi yani. Alafu ukute mtu kauzu ndo anauvuta sasa, ni kama we, achana nayo mambo. Tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa katika kufunga simulizi yetu itoyo Mfalme Husa. Itakuwa ni ya mwisho kabisa, ni mbivu na mbichi tutazijua katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa. Mimi director wenu mtunzi ni Mnega Mputa. Tukutane katika sehemu hiyo inayokuja. Ciao.